Salam.
Maswali yenyewe hayana kichwa wala miguu, taabu tu.
Haya. Uko sawa sasa?
Alo, Allahu akbar,
Halo. Halo. Hapo.
Allahu akbar, hapo sawa.
Hapo. Hapo sawa kabisa. Haya. Hebu mpe huyo wa mwisho sasa. Swali ni ule alikuja namba 3. Na namba 3 alikuwa nani huyu?
Paulo
Huyu mwingine.
huyu
Ndio alikuwa namba 3. Nani namba 3?
Makedeke.
Namba 3 alikuwa nani? Sasa kudhulumu mtu mimi. Alikuwa ni mwenye redi ama ni ule?
Jatelo ndio namba 3. Jatelo
Haya, mpe.
Habari yako?
Nzuri sana.
Waislamu takbir. Wakristo Bwana sifiwe. Amani ya Bwana iwe nawe.
Nakusikiza wewe baba.
Mnanisangaza nyinyi walimu wa Waislamu. Mnakiri na mnakasifu na mnaisifu. Kwa nini hivyo? Swali. Kila siku mnatuponda sisi Wakristo. Kwa nini tunapatia wanawake ruhusa kuhubiri? Na inatakikana kwa wae kimya kama maji ya barafu. Naomba hii andiko unisaidie nayo
Andiko la kusema nini?
kwamba ruhusa ya kumpatia mwanamke mahala kuna wanaume kama hapa ama kwenye mkutano atawale ama atambe.
Oh, mimi sijui bwana, shehe wangu hapa ndio anajua hapo karibu.
Aya, msomaji, naomba unisomee Timotheo wa kwanza 2:1.
Haya.
2:11 Timotheo wa kwanza inasema, Timotheo wa kwanza 2 inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Mwalimu,
Naam.
hebu niamkie mwalimu hapo, alisimame hapo nimuone.
Siulize swali ndio nikupe mwalimu.
Ndio hiyo.
Uliza.
Kuanzia juzi jana mliweka mwanamke hapa, mlipata ruhusa kwa kitabu gani awe hapa wakiuliza maswali? Nipi andiko? Si no. Si unataka upende vile navyokupenda wewe, sitaki.
Haya.
Yes, sir, good morning.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa hivyo habari yako kwanza.
Nzuri.
Jina lako nani rafiki yangu?
Jina langu Jatelo bin Jatelo bin Nasibu Okunda.
Sawa sawa sawa.
Chamani yangu ni Mwatero. Yuko wapi Mwatero? Mwatero kama hakuna hapa, hakuna muhadhara hapa mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Jatelo safi kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo Jatelo mimi nimemuelewa. Labda nyinyi hamjamuelewa, mimi ndio nimemuelewa. Yaani muhadhara ulipoanza hapa kuna mwanamama kaketi pale akawa anajibiana na mwalimu, si ndivyo eh?
Ndio.
Sasa hii ruhusa, mbona tumemuita mwanamama aketi pale tujadiliane? Kwa nini iwe hivi? Hebu mpatie maiki msomaji kwanza. Hebu nisomee sura ya 65 aya ya kwanza. Aya ya kwanza.
65:1 inasema,
Unaweza chagua 65:1 ama unaenda Qur'ani 33 32, chagua tu.
61:5 Qur'an.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbushe Nabii Musa alipowaambia watu wake.
Ngapi hiyo nasoma? Nimekwambia 65:1.
61:5. 65:1.
Na ulivyoanza kuisoma tu najua sio.
Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtakapotoa talaka kwa wanawake, mtakapoacha toweni talaka katika wakati eda zao, yaani wacheni wakati wa tahara zao, ambazo katika tahara hizo
Ndio. Endelea. Hiyo ina sheria hapo chini.
moja Sura hii inataja habari nyingi zilizohusiana na talaka, na talaka kama alivyosema Mtume dhahiri shairi katika hadithi zake, na kama ilivyo katika dhahiri ya Qur'an, ni halali asiyoipenda Mwenyezi Mungu, imewekwa itokee itakapotokea dharura.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ehe. Nenda 33 32 ni mzuri zaidi.
33 32 Qur'an.
32. Hiyo ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir ndio itakupa historia ya mwanamke kuzungumza. Tafsiri ya Ibn Kathir, lakini hajajua tafsiri ya Ibn Kathir.
33
Nenda 33 32.
33 52. Hebu rudia mwalimu.
33 33 32.
33 32.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama yeyote tu katika wanawake wengine.
Ndio.
Nyinyi wakeze Mtume, kama mnataka kufanya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, basi msilegeze sauti zenu mnaposema na wanaume.
Ndio. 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 Mpe. Kwa hivyo unaweza sema na mwanamke, lakini Qur'an inasema yule mwanamke asifanye nini?
Sikusikia hapo vizuri
Mpe rudia.
Enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama yeyote tu katika wanawake wengine.
Ndio. Ndio.
Ninyi wakeze Mtume, kama mnataka kufanya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, basi msilegeze sauti zenu mnaposema na wanaume.
Safi. Mpe. Kwa mfano mzuri, wakeze Mtume wanaambiwa mbali na kuzungumza na mume wao Mtume Muhammadi, wakitaka kuzungumza na wanaume wengine wasilegeze nini?
sauti zao.
Kwa hivyo ina maana kuna ruksa ya wanawake kuzungumza na wanaume wengine, lakini si kutofanya nini?
Haya, ngoja hapo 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 hapo.
Naam.
Wapi yeye alimpatia mume wake ruhusa? Ukasikia vile mwalimu ndiye akaja hapa, na huku nyinyi mnasema tunawapatia wanawake zetu ruhusa kwenye makanisani.
Tofauti ziko mbili, hukuelewa. Tofauti, kitu tunachokataza hapa ni kuongoza ibada.
Na
Ushawahi kuona msikiti wowote? Hebu sikiliza basi. Ushawahi kuona msikiti wowote sala inaongozwa na mwanamke? Ushawahi kuona?
aliyeketi hapa ni nani?
Mwanzo nijibu swali lako. Ushawahi kuona? Wewe unachanganya vitu viwili, unachanganya mazungumzo na ibada kuongoza.
Haya, sawa. Aha.
Sisi tunachokataza ni mwanamke kuongoza ibada.
Ehe.
Kuongoza sala ni makosa kama mnavyofanya nyie.
Sasa ngoja ngoja kidogo. Alipoketi hapa, alikuwa ameketi hapa kwa shauri gani?
Wanakuwa
Mnazungumza story gani?
wanazungumza habari ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Basi ndio hii andiko inasema usimpatie mwanamke nini?
Inasema kuhusu sala.
No. Usimpatie mwanamke nini?
Hebu anza 9, wacha ujanja.
Soma hiyo Biblia.
Mpe, wacha ujanja, mpe.
Sitoki. Ndio janja.
We Suleimani kaanza 11, anajifanya mjanja wa chura kurukaruka bila bukta na mechi hana.
Na
Anza 8 hapo juu. Wewe unajifanya mjanja, utoke hapo. Suleimani kaanza 11 huyo, anza 8 hapo juu.
Timotheo
Wewe unafanya ujanja hapa. Hiyo aya umeitoa wewe, sikiliza vizuri hapo. Hiyo aya umeitoa wewe, inazungumzia kuhusu sala, kuongoza ibada. Wewe vipi? Wewe vipi?
acha jazba bana, mbona mnakuja na jazba ndugu zetu?
Soma aya Suleimani.
Wenzio pia wamechachiwa nao maneno yao hayaeleweki. Biblia inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Aha. Yeah. Unaona, kumbe yeye huyu jamaa mjanja sana. Kaanzia 11, kumbe 8 ndio kwenye pointi. Mungu anasema katika Biblia, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Kwa hivyo pale inazungumzia sala, sio mazungumzo mengine ya kawaida. Mpe ibada inaongozwa na mwanamume. Ukitaka ndio hivyo hivyo, kama utaki ndio hivyo hivyo. Unasemaje?
Upende usipende, nipe andiki na wewe mwenyewe nipatie ruhusa. Ulipata ruhusa wapi kuweka mwanamke hapa kwanza juzi mpaka jana? Na unipatie andiko aliomba ruhusa kwa mume wake, na ukasikia baadaye akaketi hapa. Nipatie.
Inna lillahi. Sasa wewe je, nikikwambia sasa hivi aliyeketi hapo jana ni mke wangu, nilimpa ruhusa aje hapa.
Urongo, usiseme urongo.
Wasemaje? Huyo wameishiwa Waislamu, wallahi wameishiwa, wallahi.
Usiseme urongo.
Chairman, hapa hamna Maswali hapa. Wakristo tumewamaliza kwa taarifa yenu Waislamu. Haya ndio maswali yenu haya. Suleiman, haya ndio maswali haya.
Na si nimekuambia wamefilisika.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
umefilisika. Qur'ani inasema mwanamke kama anazungumza na mwanamume basi anazungumza tu vizuri, alegezi sauti, alegezi sauti. Sio, unajua bwana, hamna hiyo.
Iliyobaki wasilimu tu, ni wasilimu tu.
Anatuliza sauti yake alafu anazungumza na mwanamume. Wewe mke wako ni dukani wewe. Mke wake kati ya huyo. Wewe Suleimani, eti ananiogopea mimi mke wake aende dukani.
Na
1:14 Malaki, soma hiyo. Mke wake dukani, subutu, sijamuona pale dukani. Wallahi Joni, hebu mpimie maharage kilo 1, sukari sijui nusu kilo. Wewe hiyo wamekatazwa wasilegeze sauti zao. Sauti wanalegeza kwa mabwana zao.
Malaki
Hebu subiri, mume wangu, wallahi wataka kula ama wataka kuoga ama wanataka mimi. Kwa ile sauti tu anacheka, anajua huyu. Soma hiyo 1:14 Malaki. Niregeshe mic mwenyekiti.
1:14 Malaki
Aya, wameishiwa na maswali. Aya iliyotoa ameanzia 11, kumbe 8 inasema ni mambo ya sala. Mwanamke kuongoza ibada amekatazwa, sio kuzungumza na mtu mwingine. Wewe vipi wewe, soma hiyo.
lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Biblia inasema alaniwe mtu mwenye kudanganya. Umedanganya kwamba mkewe aende dukani na kumbe yuaende. Salamu alaykum.
Ndugu yangu, unajua wanawake, ule mama alikuja pale, alikuja kuuliza maswali, na tena yeye alikuja mwenyewe, hakuna mtu amemvuta wala bwana wake, bwana yake ama nani. Amekuja yeye mwenyewe kutafuta maneno ya Mungu. Amekaa chini anauliza maswali. Jana mkamshambulia wewe wakati muhadhara iliisha, mkamwambia usikuje hapa, na kweli sijamuona leo.
Ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo.
Mkamwambia wewe usiende huko. Yeye huyo mama.